Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel yetu, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Karibu sana, upo na mie Miss Kidzei na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update zote za mastaa wote hapa Afrika. Lakini pia usisahau ku turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika. Karibu sana, nikuletea update inahusiana na mwanadada Mange Kimambi. Mwanadada Mange Kimambi kama yeye ameweza kuongea mambo mengi mengi sana katika ukurasa wake wa Insta, lakini mambo hayo yanahusiana na ule ujio wa mwanadada ZARI, lakini si ujio tu bali ile nafasi aliyopewa kule bungeni ya kuwa balozi wa hiari kwa masuala ya utalii. Kitendo hicho hakukifurahiwa kabisa kabisa kabisa, na mwisho wa siku aliweza kuandika baadhi ya mambo katika ukurasa wake wa Instagram, na mwisho wa siku pia alimpa pendekezo mwanadada Amber Ruty kutoka hapa Tanzania bwana. Aliweza kuongea maneno mengi sana mwanadada Mange Kimambi, na mwisho wa siku akampa pendekezo mwanadada Amber Ruty kutoka hapa Tanzania ya kwamba kwa nini ZARI na si Amber Ruty? Kwa nini ZARI na si Amber Ruty? Na ni kwa nini mwanadada Mange ameweza kuongea hivyo ya kwamba kwa nini ZARI na si Amber Ruty? Yeye kama yeye kwa nini ameamua kuongea maneno kama hayo? Ni kwa nini Amber Ruty na sio ZARI? Waziri wa utalii kwa nini amefanya mambo ama ameweza kufanya kitendo cha kumpa mwanadada ZARI nafasi ya ubalozi na si Amber Ruty? Yeye kama yeye kwa jigeni amesema hivi katika ukurasa wake wa Insta, ameandika ya kwamba waziri wa maliasili na utalii, na kuuliza swali tu, kama ulikuwa unatafuta mwanamke mwenye video za ngono mitandaoni ndio umpe ubalozi, mbona hata sisi Tanzania tunaye? Mbona hata sisi Tanzania tunaye? Kisha akaandika ya kwamba Amber Ruty na ZARI ni nani ambaye angefaa kuwa balozi wa maliasili na utalii? Lakini pia mwanadada Mange alizidi kuongea, alizidi kuandika katika Insta yake na kusema ya kwamba au kwa vile yeye video yake ya ngono hakuingiziwa nyuma kama Amber Ruty ndo ukamwona anafaa kuwa balozi wa nchi. We waziri, acha kuidhalilisha nchi yetu. Hayo ndo maneno ambayo aliweza kuandika mwanadada Mange Kimambi. Kuna vitu ambavyo vinaongeleka hapa, kuna vitu ambavyo Mange anaviongea, lakini mimi kama mimi na kwa sivielewi. Ni kwa nini anasema ZARI alikuwa na yeye na video ya ngono na mwisho wa siku hivi na hivi. Mwanadada Mange bwana anapenda kuongea vitu vingi vingi sana. Au wewe unaonaje? Maana kuna vitu ambavyo anaandika hapa naona hata havi make sense. Lakini pia aliandika kwamba Amber Ruty na ZARI mzuri Amber Ruty kwanza. Hata video zao za ngono Amber Ruty. Jamani, mambo ni mengi bwana, mambo ni mengi. Lakini pia bwana mwanadada Mange bwana anaendelea kusema kwamba sijapenda kabisa, yani Mtanzania alikuwa na video ya ngono yani Mtanzania akiwa na video ya ngono anafungwa jela, maana Amber Ruty alifungwa, ila mtu wa nchi nyingine akiwa na video ya ngono anapewa balozi na kuitwa kwenye bunge letu. Hivi ni sawa kweli? Haya ni maneno ambayo aliandika mwanadada Mange. Mwanadada Mange bwana, kuna baadhi ya vitu anavyofanya bwana, naona kama vile anazingua, ila sijui ni kwa nini yeye ameamua kuongea hivi na ni kwa nini ameamua kusema mambo kama hayo. Wewe kama wewe unatakiwa kudondosha comment yako, lakini pia mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel yetu, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Karibu sana, upo na mie Miss Kidzei na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update zote za mastaa wote hapa Afrika. Lakini pia usisahau ku turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika. Karibu sana, nikuletea update inahusiana na mwanadada Mange Kimambi.
Mwanadada Mange Kimambi kama yeye ameweza kuongea mambo mengi mengi sana katika ukurasa wake wa Insta, lakini mambo hayo yanahusiana na ule ujio wa mwanadada ZARI, lakini si ujio tu bali ile nafasi aliyopewa kule bungeni ya kuwa balozi wa hiari wa masuala ya utalii. Kitendo hicho hakukifurahiwa kabisa kabisa kabisa, na mwisho wa siku aliweza kuandika baadhi ya mambo katika ukurasa wake wa Instagram, na mwisho wa siku pia alimpa pendekezo mwanadada Amber Ruty kutoka hapa Tanzania bwana. Aliweza kuongea maneno mengi sana mwanadada Mange Kimambi, na mwisho wa siku akampa pendekezo mwanadada Amber Ruty kutoka hapa Tanzania ya kwamba kwa nini ZARI na si Amber Ruty? Kwa nini ZARI na si Amber Ruty? Na ni kwa nini mwanadada Mange ameweza kuongea hivyo ya kwamba kwa nini ZARI na si Amber Ruty? Yeye kama yeye kwa nini ameamua kuongea maneno kama hayo? Ni kwa nini Amber Ruty na sio ZARI? Waziri wa utalii kwa nini amefanya mambo ama ameweza kufanya kitendo cha kumpa mwanadada ZARI nafasi ya ubalozi na si Amber Ruty? Yeye kama yeye kwa jigeni amesema hivyo katika ukurasa wake wa Insta ameandika ya kwamba waziri wa maliasili na utalii, na kuuliza swali tu, kama ulikuwa unatafuta mwanamke mwenye video za ngono mitandaoni ndo umpe ubalozi, mbona hata sisi Tanzania tunaye? Mbona hata sisi Tanzania tuna? Kisha kaandika ya kwamba Amber Ruty na ZARI ni nani ambaye angefaa kuwa balozi wa maliasili na utalii? Lakini pia mwanadada Mange alizidi kuongea, alizidi kuandika katika Insta yake na kusema ya kwamba au kwa vile yeye video yake ya ngono hakuingiziwa nyuma kama Amber Ruty ndo ukamwona anafaa kuwa balozi wa nchi. We waziri, acha kuidhalilisha nchi yetu. Hayo ndo maneno ambayo aliweza kuandika mwanadada Mange Kimambi. Kuna vitu ambavyo vinaongeleka hapa, kuna vitu ambavyo Mange anaviongea, lakini mimi kama mimi nakuwa sivielewi. Ni kwa nini anasema ZARI alikuwa na yeye na video ya ngono na mwisho wa siku hivi na hivi. Mwanadada Mange bwana anapenda kuongea vitu vingi vingi sana. Au wewe unaonaje? Maana kuna vitu ambavyo anaandika hapa naona hata havi make sense. Lakini pia aliandika ya kwamba Amber Ruty na ZARI mzuri Amber Ruty kwanza. Hata video zao za ngono Amber Ruty. Jamani, mambo ni mengi bwana, mambo ni mengi. Lakini pia bwana mwanadada Mange bwana anaendelea kusema kwamba sijapenda kabisa, yani Mtanzania alikuwa na video ya ngono yani Mtanzania akiwa na video ya ngono anafungwa jela, maana Amber Ruty alifungwa, ila mtu wa nchi nyingine akiwa na video ya ngono anapewa balozi na kuitwa kwenye bunge letu. Hivi ni sawa kweli? Haya ni maneno ambayo aliandika mwanadada Mange. Mwanadada Mange bwana, kuna baadhi ya vitu anavifanya bwana, naona kama vile anazingua, ila sijui ni kwa nini yeye ameamua kuongea hivi na ni kwa nini ameamua kusema mambo kama hayo. Wewe kama wewe unatakiwa kudondosha comment yako, lakini pia.